Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuzungumze lugha moja ya kimichezo na karibu nikujuze kuhusiana na ile michuano ya CRDB Bank Federation Cup ambapo kimsingi tunaelekea hatua ya fainali mara baada ya kupatikana timu mbili ambazo zimetinga hatua ya fainali. Ni klabu ya Wananchi Young Africans na klabu ya Azam FC ndizo ambazo zitakwenda kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CRDB Bank Federation Cup maarufu kama kombe la FA, kombe la shirikisho la soka la Tanzania TFF. Awali taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba bingwa atapatikana pale Manyara na shughuli itafanyika pale Manyara Babati. Lakini leo bodi ya ligi wamekuja na taarifa ya kutoa uwanja ama kutoa mchezo katika uwanja wa Babati pale Manyara na kuupeleka moja kwa moja visiwani Zanzibar. Kupitia taarifa ambayo imeandikwa siku ya hivi leo inasema kwamba fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB Bank sasa itachezwa katika uwanja wa New Amaan Zanzibar. Kwa mujibu wa taarifa, badala ya Babati pale mkoani Manyara. Uamuzi huo umefanywa na kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF baada ya baadhi ya miundombinu muhimu mjini Babati kutokuwa tayari kwa ajili ya fainali hiyo pamoja na sababu za kiusalama. TFF imezishauri mamlaka za mkoani Manyara kuendelea kufanya marekebisho katika miundombinu hiyo ili ifikiriwe kwa ajili ya fainali zijazo na michuano mingine mikubwa pia chini ya shirikisho la soka la Tanzania TFF. Fainali hiyo kati ya Azam na Yanga itachezwa Juni 2 mwaka huu katika uwanja wa New Amaan Complex kuanzia saa 2 na robo za usiku. Na TFF imemwalika waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo wa Zanzibar Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita kuwa mgeni rasmi kwenye mechi hiyo ya fainali. Hii ni taarifa ambayo imetolewa siku ya hivi leo na ofisi ya habari, kwa maana kupitia kwa ofisi ya habari na mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo akitoa rasmi taarifa siku ya hivi leo, na comment pia zikawa nyingi za wadau kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mmoja anasema, anaitwa Uncle Paul Official, anasema Manara kichwa sana. Kamaliza hivyo. Kumbuka kwamba Manara alishazungumza kuhusiana na sakata hili akitaka mamlaka pia ziangalie namna ya kufanya. Lakini Bongo Trendings underscore habari wanasema Manara anapawa sana. Yeye kamalizia hivyo. Lakini mwingine anasema Manara ana akili sana, mfungulieni atawasaidia. Mwingine akaandika hivyo mpaka Manara aseme na memfungia TFF ni tifutifu, badilikeni bwana. Anacheka kweli kweli. Ayubu Duke naye pia anazungumza kuhusiana na Manara. Mwingine anasema asante TFF kwa kumsikiliza Haji Manara Bugat kwa posti yake iliyoelezea kwa urefu na mapana ya soka letu. Pia Manara ni zaidi ya Karia na Ndimbo. Huyu naye kaandika plus Mangungu. Maoni yake pia ameandika hapa. Kwa hiyo inaonekana kama Haji Sunday Manara ndo amepelekea yote haya kutokana na mazingira ya ule uwanja kuonekana sio rafiki, jukwaa moja na ni mechi yenye hadhi ya fainali. Comment yako ni muhimu sana chini hapo. Tuwe pamoja ni Tonodha Mstaarabu Jacob Mlai. Vitu vyote vizuri vya chumbani na sebuleni vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, ndiko ambako wanapatikana, si ndivyo? Lakini pia kwa matangazo bora ya audio video pia fika VOT Media, kwa maana VOT Media na VOT Studio, tuko barabara ya kuelekea Sauti, kijiweni, kituo kinaitwa Rozi. Tunapatikana hapa na tunafanya matangazo yote, tunapiga picha pia, tunadili na matukio mbalimbali ya harusi, kipa imara, kitchen party na matukio mengine kadha kadhalika. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.